Saizi we mbwa, mwanamke unaenda kuolewa, huna akili, huna ujasiri, nguvu za kupigana pia huna. Jamani, shogile unaolewa nini sasa? Sieri ubaki kwenu basi. Kama hivyo vyote huna, mwenzangu, tia uoga. Ndio yale madundiko yakianza, unatoroka huyo, unajiachia. Unaenda mwenyewe, maana akili huna, ujasiri huna, nguvu huna, basi ingiza uoga ukimbie. Umekaa unapiga unapiga unabaki hapo hapo, shogile, baki hapo hapo. Jamani, anakupenda lazizi wako huyo, anakupenda mpaka kifo, na kifo chako atakileta mlangoni kwako hivi, ngo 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 ngo, kifo chako hiki tunakuzika, tunaendelea na maisha yetu. Maana akili ya kusema jamani hapa sipo huna, ujasiri wa kusema nitamsimamia, nimwambie we huna, nguvu ya kumpiga upigane naye, akikupiga ngumu unampiga mateke, akifanya nini huna. Alafu sasa pia uoga kutoroka huna. Shosti, unataka tukubembeleze? Hatukubembelezi. Huyo ndiyo chaguo lako uliopewa na Mwenyezi Mungu. Jamani, usiondoke na Azizi, ataumia roho. Jamani, kiumbe cha Mungu kioneo huruma mpaka kitakapokuua mbwa wewe. Tutakuja kulia. Mi mwanzo shosti, machozi ya kumlilia mtu mwenye alikuwa hana akili, hana ujasiri. Jamani, kupigana hajui, alafu sasa uoga pia ukamshinda kuingiza. Ha, shosti mwenzangu, naja matangani kwako shosti, hiyo siku anakuzika, naja na hoho na ndizi. Lile pilau nalikatia katia hoho yangu vizuri na ndizi kwa kando jamani. Ehe, nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umenipa riziki ya tumbo hii. Amina, siku naipite. Shosti, kaa hapo hapo. Maana hivyo vitu vyote huna, umeenda umejiingiza ndani ya ndoa, na huyu ulioingiza naye ndani ya ndoa unamjua mwanambwa yupo wayuwayu, maakili yake magumegume, anajua tu hapa hapa hapa. Atakapokuua shogile, hey, atakapokuingiza chini futi 6, nitakuwa hapa na ndizi na hoho yangu. Keti hapo hapo, mwanambwa anakupenda. Mwanambwa huyo ndio huyo chaguo lako la milele. Sema amina.